Tubashimire cyane abafashe ingendo bavuye mu ntara ziri kure, nsaba abari ngaha mwese dukome amashyi menshi cyane. Twongere dushimire kandi Inamba Super, Inamba Super. Murazi ko mu nkino z'umupira w'amaguru harangwa icyitwa fair play. Nagenda basabe mukomere amashyi abakinnyi b'umugwi wa Republika Centrafricaine bariko barabaramutsa, murabona ko bamaze gushika, tubakire neza Abarundi twamye turangwa n'urukundo. Mubongere ayandi mashyi mubakire neza, murakoze cyane. Ariko amanota atatu ntiyotsinda. Amanota.
Mchezo umekuwaje leo?
Mchezo ulikuwa mzito.
Ndio.
Mchezo ulikuwa mzito na tulikuwa tulijiandaa kuhusu mechi. Tulikuwa tunazitafuta hizi pointi tatu.
Ndio.
Naam.
Asante sana, tunashukuru sana. Tunaona sasa embouteillage iko mingi inakuwa tu ya full. Tatizo ni nini?
Unaona wenzetu wanalilia eti refa ameibia, lakini dakika zilikuwa zishaisha kwa sababu match ingeisha na 55, refa akatufikisha mpaka 18h juste.
Ndio.
Ongeza zingine sisi maana tucheza 11 point, 11 minutes.
Ndio.
Sasa wenyewe kutizama kusa ndio maana wanalalamika.
Sawa kabisa, tunashukuru sana. Yaani Bingwa Star yenyewe imefunga bao ngapi?
Bao 2-1.
Haya, shukrani sana, tunashukuru sana kwa matokeo ya leo.
Ndio, na mimi nashukuru pia.
Asante. Kwa majina sijui naita nani?
Wananiita Samata.
Samata, mchezaji wa timu gani?
Bingwa Star.
Bingwa Star. Yaani leo naona wewe mlikuwa uwanjani.
Leo tumekuwa uwanjani na mchezo umekuwa mgumu sana, ila mipango ya Mungu ni mikubwa sana kuliko sisi binadamu.
Ndio. Ndio.
Mchezo wa leo tumekuwa tumeukania na tukamwomba sana Mungu, tukasema lazima leo damu zitokee hapa kwenye uwanja wa Musasa.
Sasa mchezo wa leo matokeo imetokaje?
Matokeo tumetoka 2-1 tu, kuna goli la tatu refa amekataa.
Ndio. Yaani nyewe nimefunga leo.
Sisi ndio tumepata ushindi leo.
Asante sana, tunashukuru sana. Tunaona matokeo ya kufuatia yatakuwa ni mazuri zaidi.
Sawa sawa.
Sawa, tunashukuru. Mbia huko mchezaji wa Oh, mchezo wa Tuje leo ulikuwa aje ndugu yangu?
Kwa TOUS JEUNNES. Mpira ilikuwa tu sawa, mais score tulikubali matokeo.
Ndio.
Kulingana na kisi refa alijije, tulikubali tu, vilikuwa vya vile tu.
Skoro ilikuwa aje sasa?
Score tu nani Bingwa ilifunga TOUS JEUNNES 2.
Oh, yaani mwe mmepigwa moja.
Tulipigwa 2-1.
Oh, shukrani sana ndugu na hiyo matokeo ya kufuata yatakuwa mazuri.
Sawa sawa.
Asante, tunashukuru. Salama bwana Zakayo.
Ndio, salama kabisa.
Wewe nguvu ziko?
Ndio kabisa.
Niambie, mchezo wa leo umetokaje ngambo yenu?
Muda wa leo umetoka vizuri kwa sababu tumejituma kwa bidii, ndio maana tumepata ushindi.
Ndio. Yaani nyewe ndio umepata ushindi leo. Ushindi umetoka aje sasa?
Ushindi kutokana na jinsi wa joueur tulikuwa fasi moja, tukajiconcentre, tukatulia, tukuwa na panique, ndio maana tukapata ushindi.
Mfungaji wa leo ni nani na nani?
Mfungaji wa leo, kwa ufupi ndasema mimi ndio nimefungua poteau. Goli ya kwanza ni mie.
Ndio.
Nimefungua poteau. Goli ya pili ni Heritier. Najua kwa ufupi wa defense ndio wamefunga leo.
Tunashukuru sana. Tunaona yani leo Bingwa Star kabisa mko wa mwami kabisa. Tunaona embouteillage ni mingi hapa, ni shamra shamra kwenda mbele.
Ndio.
Naona mko na mashabiki tele kabisa. Ewa, wavia wameruka hapa tunaona ni hatari.
Ndio, kwa sababu Bingwa Star ndio timu tunasema ishabeba championnat mingi hapa, iko vikombe vitano. Tukiendelea kujituma hata na hiki tunataka kibeba.
Ndio. Nasikia yani Bingwa Star njoo baba hapa Musasa.
Ndio.
Sawa, tunakushukuru bwana Zakayo na courage sana.
Sawa sawa sawa.
Okay. Salama boss.
Salama salama.
Sijui kwa majina unaita nani?
Naitwa Ndayisaba Emmanuel, vice president wa Comité Sport Loisir.
Ya kambini gani?
Kambi ya Musasa.
Yaani leo hapa naona nimefika hapa hivi na kulikuwa mechi, matokeo yalitoka hii.
Match ilikuwa inakutanisha Defrashi. Bingwa Star ilikuwa ni Bingwa Star na TOUS JEUNNES. Matokeo TOUS JEUNNES ikapigwa 2-1.
2-1. Sasa mbona tunaona mchezo ilikuwa mingi, fujo zinakuwa mabagari ya kupigana pigana, tatizo ilikuwa ni nini?
Unaona tatizo ya hizi timu ni timu mbili tofauti.
Ndio.
TOUS JEUNNES ni timu iko na wamambre wa Bembe na pia Bingwa nayo ni timu yenye iko na washabiki wengi sana hapa kambini.
Ndio.
Ikaonekana gisi mache washabiki wanaongea sana, ndio ikatokea matokeo mabaya, ikabidi sasa waanze gombana hapa mtene na waza na wao mliona watangazaji.
Sasa kwa niaba ya FIFA mkakamata decision gani?
Kwa niaba ya FIFA inaonekana ya kwamba tutafanya kwanza kikao, hatuwezi watangazia saa hizi, inabidi tuikare kwanza tuangalie juu kosa ni nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Kwanza kuanzia kwa viongozi, watu jene, wabingwa na washabiki pia, piko yenye takuya rekebisha kidogo.
Ndio. Sawa sawa, tunashukuru kwa sababu na mimi mwenyewe kosa na mimi na hiyo haitajitokeza tena ama kurudilia.
Na tunashukuru pia kwa gisi mko mnatupatia maendeleo hapa kambini.
Ndio.
Kuendelesha mchezo hapa. Ilikuwa ni miaka mingi tangu tufike hapa Musasa.
Ndio.
Hatuna watangazaji au kusema sasa wapige ma cameraman watangaze match. Hiyo ni kitu cha muhimu mlifanza sana.
Ndio.
Na anawaza mchezaji atakuwa anajionesha, anaweza kapata soko kutokana na gisi mmepata soko kwa mitandao tofauti, mko mnawaonesha wateja wanawapata.
Ndio, sawa sawa, tunashukuru.
Kwa hiyo kazi njema.
Asante na wewe kazi njema pia.
Sawa sawa mtangazaji.